Msifu Yesu Kristo, uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi, utabarikiwa sana, utabarikiwa sana kwa sababu kwa Mungu kuna baraka zote. Leo tutajifunza siri mbili za Yesu Kristo katika Injili ya Marko sura ya 5. Leo tutajifunza siri mbili zilizopo katika Injili ya Marko sura ya 5. Injili ya Marko sura ya 5 ina siri mbili tu za msingi, na ndizo ambazo leo Yesu Kristo anataka uzifahamu na kuziishi na kuzielewa na kujua msingi ambao Yesu aliuweka msalabani ili wewe upate kuokolewa na kupata kuishi maisha ya umilele baada ya haya maisha kupita. Tutaanza na siri ya kwanza. Yesu amponya mtu mwenye mapepo zaidi ya 2000. Marko 5 mstari wa kwanza hadi wa 20 nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu, naomba unisikilize vizuri. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikata kata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na we Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Yule mtu mwenye mapepo anasema, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Yaani manake ni jeshi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Huyo pepo akamsihi, maana walikuwa ni wengi wale mapepo. Unaona? Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Unaona? Akawapa ruhusa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, na naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao, maana waliogopa kwamba huyu mtu ana nguvu namna gani. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, maana aliziona nguvu za Mungu. Lakini Hakumruhusu. Nani huyo? Yesu. Bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Yesu alimkataza. Anaona huyu nikiambatana naye nitambana. Maana yake alijua atashuhudia mambo mazito, namna jinsi watakavyomshuhudia amebadilika akili na ana akili timamu, automatiki atahubiri injili ya Yesu bila kutumia nguvu kubwa. Yesu katika hili anataka tuelewe nini? Hata sisi bado anatuhubiri na kutupa ushuhuda, lakini bado anataka hata sisi tuhubiri kama huyu mtu kwa kuonyesha mienendo. Unajua, kwa mtumishi wa Mungu, kwa muumini wa Mungu anayemkiri Yesu Kristo, amevaa sura ya Yesu. Popote anapopita watu lazima wajifunze kupitia kwake. Kuna jambo moja nataka nikukumbushe. Kipindi Yesu amekamatwa kwenda kusulubiwa, Petro aliambatana naye kwa kunyemelea, lakini kwa sababu Yesu alikuwa anakaa ndani mwa Petro, hata kutembea kwake Petro walisema huyu ni mwanafunzi wa Yesu, maana hata anavyotembea ni kama Yesu mwenyewe. Kwa hiyo jinsi sisi wana wa ufalme tunapokuwa tumefanyika upya na Yesu anakaa ndani yetu, ametufanyia mambo mazito, inatakuwa mbele ya jamii, hata kama auhubiri kama jinsi ninavyokuhubiri mimi, matendo yako watu wahubiriwe, jinsi unavyobariki watu, jinsi unavyowajali watu, jinsi unavyokuwa mwaminifu katika kazi, jinsi unavyokuwa na upendo, jinsi unavyoweza kushauri watu waliogombana wamuone Mungu Yesu Kristo ili Yesu Kristo apate kutukuzwa. Siri ya pili, Yesu amponya binti aliyekufa na mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Marko 5 mstari wa 21 hadi 43. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yuko katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye mkutano mkuu wakamfuata wakimzonga zonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Yule mwanamke alipogusa lile vazi. Mara Yesu hali akifahamu nafsi mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Unaona? Je, wewe alipokufanyia miujiza Yesu, ulienda kumweleza au kutoa shukrani? Unaona? Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Unaona, Alikuwa amekufa. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu, amini. Imani ina nguvu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Yesu anawaambia amelala tu. Wakacheka sana, wakacheka sana, pengine hata wewe ungecheka. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafasiri yake msichana, nakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Yesu amefanya mambo mazito hapa. Pengine yule ambaye umefuatilia siri ya namba 12 umeshaipata. Kuna matendo makuu yamefanyika humu. Mama aliyetokwa damu miaka 12 ameponywa kwa kushika vazi. Kibinti aliyekufa alikuwa na umri wa miaka 12 ameponywa na Yesu. Sijui kama unasoma kwenye Biblia takatifu, unaposoma hizo namba huwa unazitafakari. Leo Yesu Kristo anataka uzitafakari, lakini sio lengo la injili hii. Nina siri ninazoendelea za namba, unayeweza kufuatilia, unaweza ukafuatilia ili upate mafumbo ya Mungu. Leo hapa tunataka kutujifunza jambo moja. Yesu anawaponya watu. Amemponya binti aliyekufa, lakini kilichoandaliwa hapa ni imani. Amepona huyu mama peke yake bila hata kumshirikisha Yesu. Baada ya kupona ndio anatetemeka, anaenda kuomba. Imani, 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 imani inashinda yote. Kuna watu wachache sana hawaelewi siri ya imani. Dawa ya mambo yote ni imani. Dawa ya mambo yote ni imani. Imani imebeba fumbo kubwa sana. Ndiyo maana Yesu Kristo alipokuwa anaponya watu aliongea kitu kimoja tu, imani yako imekuponya. Hata sasa pengine naongea na mtu ambaye imani yake imeshuka, imetindika. Ni nyakati za kumuomba Mungu. Muombe Roho Mtakatifu ajawe kwa wingi ndani yako, na ikiwezekana muombe Yesu Kristo, umwambie niongezee imani, ili kila jambo unapolifanya ufanikiwe. Kila jambo utakalolifanya kama utakuwa na imani utafanikiwa. Ushuhuda huu umebaki ili uweze kutujenga mimi na wewe, ili tupate kushinda ulimwengu wenye shida ambazo Ibilisi Shetani anapiga mishale kila muda kuwavuruga watoto wa Mungu ili washindwe kuurithi ufalme wa Mungu. Mungu bado anahitaji uelewe ushuhuda na kuishi, upate kujawa nguvu yake, ili upate kushinda kila hila za muovu Ibilisi Shetani. Pengine umeugua siku nyingi, pengine unapita changamoto za ndoa, pengine unapitia changamoto ya kiuchumi, unapitia changamoto ya masomo, unapitia changamoto ya mambo mengi. Ukifanya kila jambo halifanikiwi. Wekeza imani, wekeza imani, wekeza imani. Yesu Kristo anataka uwekeze imani kwa wingi sana, ili upate kupona kama jinsi huyu mama aliyeshika vazi la pindo amepona. Lakini bado Yesu Kristo ameenda kufanya muujiza mkubwa ambao bado wanadamu hawajawahi kuona. Watu wengi wanafanya maigizo. Amemponya binti aliyekufa, watu wanaomboleza. Pengine hata wamefanya mambo mazito, lakini bado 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 Yesu mwamini. Yesu ni Mungu, bado anataka uingie kwenye ufalme wake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.